Sema hofu ya Mungu ikiwepo ndani yako inakupa namna ya kushinda maovu. Hofu ya Mungu inakucontrol, inakuongoza katika njia sahihi. Mtu aliye na hofu ya Mungu ndani yake siku zote anatembea akiwa anajua kabisa aliye naye ndani ni wa thamani kuliko ulimwengu wote. Kwa hata kutembea kwake na kuishi kwake ni kwa adabu. Anajua namna ya kusema, anajua namna ya kufanya, anajua sio kile kitu kwake ni sahihi. Anajua ulimwengu unavyokwenda si kama yeye alivyo. Anayeishi na hofu ya Mungu ndani yake ana nguvu ya kushinda dhambi, ana nguvu ya kushinda mabaya. Tumeona hofu ya Mungu inavyoweza kumwongoza mtu katika kufanya maamuzi. Ukiwa na hofu ya Mungu ndani yako, una uhakika maamuzi yako yatakuwa sahihi. Hutakurupuka katika kuamua mambo. Mtu aliye na hofu ya Mungu ndani anaamua kwa busara, hakurupukii mambo, halazimishi mambo. Roho Mtakatifu aliyoko ndani anachekecha. Tunasema hofu ya Mungu ni chekecheo linalomfanya mtu ajue kwenda au kutokwenda. Si kila kitu ataamua kukifanya, kwa sababu hofu ya Mungu iliyoko ndani inampa utakatifu, inampa nguvu ya kujua mimi sio wa dunia, mimi sio wa eneo hilo, yaani mimi ni wa tofauti. Haleluya, haleluya. Tumeangalia asubuhi, kama kuna kiongozi wa taifa na hofu ya Mungu ndani yake, hatapenda rushwa, hatapenda ufisadi, atatenda kwa haki. Hajalishi ana cheo kiasi gani, kinachomwezesha ni hofu ya Mungu. Hajalishi haingii kanisani, ni Mkristo au sio Mkristo, ni dini yoyote. Sikiliza, kuwa na hofu ya Mungu, uwe mtu wa dini ya aina yoyote. Unaweza ukakaa mazingira na ukafanya jambo zuri kwa sababu una hofu ya Mungu ndani, na ukawa kiongozi wa watu wote, wote wakaona kwamba wewe una maadili mema. Mtu aliye na hofu ya Mungu ndani yake ana maadili mema, hatendi mambo kwa hila, anatenda kwa haki. Kwa nini? Hofu ya Mungu inamuongoza kuamua hatima ya maisha, kuamua hatima ya mazingira anayoenda kuyafanya. Hawezi kufanya mambo ya ovyo ovyo. Akiwa daktari, akiwa na hofu ya Mungu atatenda kwa haki. Akiwa ni kiongozi, akiwa na hofu ya Mungu atatenda kwa haki. Lakini asiye na hofu ya Mungu ndani yake atakuwa mwonezi, ataamua mambo kwa kuonea watu, atapenda rushwa, ataiba. Unaona miradi mingi haiendi. Kwa nini? Watu wengi wanaosimamia miradi hawana hofu ya Mungu ndani yao, wapigaji tu. Tusikuwa na hofu ya Mungu ndani yake ni mwizi. Kitu anachokiona mbele yake ni kuiba tu, yeye kazi yake ni kuharibu tu. Tumeona watu wengi wafanya vitu vya ajabu, kilichokosekana ni hofu ya Mungu ndani yao. Hana hofu ya Mungu. Anaweza kawa mahali amesimamia kazi, lakini utaona anachokifanya. Anaweza kuwa ni askari, anaweza kuwa ni trafiki. Hana hofu ya Mungu ndani yake, anaweza kukalisha watu kwa sababu nyepesi mno. Nini? Hana huruma ndani. Mtu asiye na hofu ya Mungu ndani yake, huruma hana, ni mtu wa hovyo. Sikiliza, hofu ya Mungu inamfanya mtu awe na hekima hata namna ya kufanya, awe na busara kutenda mambo na kuamua mambo. Lakini kama hana hofu ya Mungu ndani yake, hawezi kuwa na busara. Ya busara haipo kwake. Naongea na mtu, hofu ya Mungu inamfanya mtu ajue namna ya kutembea, ajue namna ya kujibu, ajue namna ya kufanya. Lakini kama hana huruma, kama hana hofu ya Mungu, hana upendo, ni mtu ambaye ni wa hovyo kweli. Haleluya, haleluya. Kuishi hofu ya Mungu ni kutenda kwa busara, kufanya kwa busara, kutamka kwa busara. Akiona jambo hakumbuki mambo, anatulia, anaamua kwa hekima na anafanya kwa hekima. Nimefundisha asubuhi nikisema watu wengi hawana hofu ya Mungu ndani ni shida. Hebu angalia ukuta la idara fulani hawana hofu, ni watu wa ovyo, hajulikani Mkristo, hajulikani mpagani. Yaani utakuta ni mtu yule huku yupo huku yupo, hajulikani yeye ni nani, ni mtu wa ovyo ovyo. Haleluya, haleluya! Mwambie jirani yako hapo, je, pigie Yesu makofi. Nikafundisha nikasema hofu ya Mungu ina